Hata mimi naona buku 5 inatosha. Kwa hiyo leo tumekuja kuwatembelea ndugu zetu, tuje kuwapa sababu za nini tunasema buku 5 inatosha. Buku 5 inatosha kufanya nini? Naomba mnisikilize kwa makini. Natumai mmeshapata burudani tayari.
Kuna wakati inakata mwanga.
Sisi tunaitwa Jatu PLC, tupo na wadau wa mjomba Mrisho Mpoto. Tunashirikiana kwa ajili ya kuweza kuwafikia Tanzania, kuwapa elimu katika masuala mazima ya kiuwekezaji. Sasa Jatu tunafanya mambo ya kilimo, viwanda, masoko, kuna mambo ya mikopo, mikopo ya biashara ile ambayo tunasema yenye riba nafuu kwa wale akina mama, wale vijana wenzangu ambao tunataka kufanya ujasiriamali, lakini tunapata changamoto ya mitaji. Ndani ya Jatu mnaweza mkapata mitaji na mkafanya biashara bila kusumbuana, sijui hati ya nyumba, sijui pikipiki, sijui vitu gani, vyote vinapatikana ndani ya Jatu. Sasa unavipataje? Nipe sikio lako. Lakini ndani ya Jatu pia tunasema kuna masuala ya kilimo. Wale ambao wanatamani kufanya kilimo lakini wamekuwa muda mwingi sana wanashindwa kupata kilimo chenye tija, basi Jatu tunasema Jatu tunalima bila stress. Sasa tunalimaje bila stress? Unawezeshwa vipi kulima na Jatu? Soko nalipata wapi? Nipe sikio lako. Lakini vile vile tunasema ndani ya Tanzania 75% wa Tanzania tunafanya kilimo. Hao wakulima wako wapi? Wako huko kijijini, tunawafikiaje? Viwanda vinapatikana wapi? Viko ndani ya Jatu. Sasa lakini kuna buku 5. Hii buku 5 inahusu nini? Kampuni yetu tarehe 1 mwezi wa 6 ilipewa kibali na mamlaka ya masoko na dhamana na mitaji CMSA pamoja na mamlaka ya masuala ya mambo ya hisa, yani Dar es Salaam Stock Exchange, kwa ajili ya kuweza kuingiza hisa sokoni na kushirikisha sasa umma wa Tanzania wote na dunia nzima kwa ajili ya kuimiliki kampuni hii ambayo imekuja sasa kwa lengo la kuwanyanyua Watanzania wa kawaida kabisa, wale ambao tunasema sisi watu wa kipato cha chini kabisa, na sisi tufikiwe tuweze kupewa elimu ya namna tunaweza tukawekeza hicho kidogo tunachokipata, kwa sababu kuna watu wengi wanafikiri ili uanzishe biashara ni lazima uwe na mamilioni ya fedha, ili uanzishe sijui kitu fulani uwekeze kwenye mambo ya hisa lazima uwe tajiri. Sisi tukasema hapana, mimi ni kijana mwenzenu Mtanzania, nimezaliwa hapa hapa, lakini kidogo tumefika fika huko shule tumesoma, tukasema twende tuhakikishe tunaanzisha kitu ambacho kinakuja kutugusa sisi na maisha yetu tunayoishi ya kila siku. Kwa hiyo ndio maana tukasema chakula ni lazima, tujikite hapa kwenye kilimo, tuhakikishe tulime, tuwe na uhakika wa chakula cha kutosha, lakini chakula hichi hichi tuwe tuna viwanda vya kwetu vya kuchakata, lakini tukisha chakata chakula hichi hichi tukutane mimi na wewe leo hapa, uweze kuwa na ka frame kako ka uwakala wa bidhaa za Jatu. Yaani ufungue kaduka kako pale, umeweka mchele, umeweka mafuta alizeti na maharage ya Jatu. Yaani wewe huna haja kwenda kutafuta mtaji, unapata bidhaa za Jatu, unapewa kwa bei ya punguzo, unakuwa na kabiashara kako nao unafanya pale mtaani. Hiyo ndio maana halisi ya kuja na hii kauli mbiu ya buku 5 inatosha. Sasa ili uweze kushiriki hizo fursa zote ndani ya kampuni, ni lazima uwe mwanahisa, yani uimiliki kampuni ya Jatu. Unaimiliki vipi? Mmeshasikia sijui mimi ninagonga hisa huko mtaani. Kina mama na vikundi kundi vyao wanacheza huko, wanasema tunagonga hisa. Sasa hizo hisa zenu mnazogonga huko mtaani, hizo haziko kitaalamu, hazitambuliki kisheria, kwa sababu kwanza hazina usalama. Pili, anayepewa akikimbia muda wote tu huwezi kumpata, unaweza mkashangaa mnasumbuana sumbuana. Sasa hizi zenyewe zinasimamiwa na mamlaka ya serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila ambaye anaweka hisa yake iweze kumletea faida. Faida hizo ni zipi? Je, tunaposema hisa ni umiliki, unaimilikije kampuni ya Jatu? Niende tu kwenye mifano halisi. Mtu anasema kwamba hisa ya Jatu ni shilingi 500. Tunasema hisa ya Jatu ni shilingi 500. Hisa hiyo moja, mtu anaanzia hisa 10. 500 mara 10 ndio shilingi 5,000. Basi tukasema tuanzie na buku 5 kwa sababu huyu aliyoko huku chini ambaye ni mama ntilie, bodaboda, mjasiriamali wa kawaida, yeye amefanya kazi yake amemaliza, unaweza kukuta na shilingi 5,000. Ile 5,000 anaidharau, anaona kama haiwezi kumfanyia kitu kwenye maisha, anaamua kuipeleka kwenye sehemu ambazo haelewi aifanyie kitu gani. Sasa kwa huu muda ambao tumepewa kibali na serikali ambacho kinaisha tarehe 15 mwezi wa 7, manake hamtatuona tena mtaani wala hamtakaa muipate hisa tena. Manake ili ulete hisa sokoni lazima ufuate sheria za nchi. Huruhusiwi kwenda tu kuchukua fedha ya mtu yoyote bila sheria, bila kanuni za nchi. Kwa hiyo kibali hichi tumepewa toka tarehe 1 mwezi wa 6 mwisho tarehe 15 mwezi wa 7. Kwa hiyo tunazunguka nchi nzima na dunia nzima. Kwa hiyo hata mtu ambaye yuko Marekani Ananunua hisa hizi, hata aliyoko sijui China anazinunua. Tukasema Watanzania wa kwetu wenyewe tunawafikiaje na tunawafikia kwa kiasi gani cha hisa? Tukasema waanze na hisa 10 tu, shilingi 5,000. Manake lazima hata aliyekuwa tajiri alianza na kidogo, ndio maana akawa na kikubwa zaidi. Sasa ishu ya msingi ni kwamba watu wanaelewa elimu hii, wanajua, watu hawajui. Kwa hiyo unavyosema hisa ni umiliki, umiliki wa namna gani? Wewe ukiweka hisa zako ndani ya kampuni ya Jatu hisa 10 ambazo hisa 10 ni shilingi 5,000, maana yake unaimiliki Jatu kwa shilingi 5,000 yako. Hisa ulizonunua wewe zinakupa haki ya kuwa sasa mmiliki wa kampuni. Unakuwa mmiliki wa staili gani? Maana yake unatakiwa uhudhurie vikao vya kampuni, unatakiwa ufuatilie sijui mahesabu ya kampuni, ujue kampuni inafanyeje na faida zile ambazo zinapatikana kwenye kampuni unapewa faida kama mwekezaji. Mnasikia kwenye taarifa ya habari ambayo mnatizamaga, sijui soko la hisa la Dar es Salaam, kampuni fulani imetoa gawio kiasi fulani kwenye serikali, wanahisa wa kampuni fulani wamekutana kwenye mkutano mkuu wamepeana magawio. Ndio hizo tunazozungumzia zinazosimamiwa na serikali, ambazo fedha inakuwa sehemu salama kuliko kwenye mikono ya watu huku mtaani. Sasa hisa ina faida gani kwenye maisha yako wewe? Faida ya kwanza ya hisa tunasema hisa ina tabia ya kuongezeka thamani. Hizo mnazoweka huko mtaani haziongezeki. Hata ukanunua hisa kwa shilingi 1,000 zikakaa kwa Mama Juma kule ni hiyo hiyo 1,000. Lakini hisa hii ambayo tunainunua leo kwa shilingi 500, ndugu yangu, ikishaingia kwenye soko la hisa hutaipata kwa 500. Nasema haya kwa sababu tumeingia kwenye soko la hisa tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2020. Kama una ndugu ambaye ni mwanahisa wa Jatu, mpigie simu atakupa taarifa sahihi. Hisa ile ilikuwa ni shilingi 420. Ilipofika tarehe 31 mwezi wa 12, hisa ya Jatu ilikuja ikawa shilingi 3,900. Mnapata tofauti hapo? Alinunua kwa 420, lakini mwezi wa 12 ndani ya mwezi mmoja hisa moja ikafika 3,900. Pale ndipo mtu anapoanza kuona manufaa ya kuweka hisa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, kwa sababu umeweka kwa shilingi 420 lakini imekuja kufika hisa moja shilingi 3,900. Mtu anaweza akajiuliza swali, inakuwa kwaje inafika 3,000 wakati mimi niliweka na 420? Ni vitu gani vinapelekea ipande bei? Itapanda kwa sababu zifuatazo. Leo inauzwa 500, unaiona ipo, hutaki kuinunua. Baadaye zitafungwa. Ikishafungwa ile zoezi, hisa hizo zinakuwa kwenye mikono ya watu wameshazinunua tayari, kila mmoja anakuwa na hisa zake. Sasa wewe baadaye sasa unaona Jatu inataka uwakala. Tunasema jamani kuna nafasi za mawakala. Wewe unakuja ofisini pale posta na kuja kuomba wakala wa Jatu, tunakwambia wewe unaimiliki kampuni. Sasa naimiliki vipi? Una hisa? Unasema sina. Ah, ndio kipindi kile mlikuwa mnauza shilingi 500, tunakwambia nazipata wapi? Tunakwambia nenda soko la hisa la Dar es Salaam. Ukifika pale unaambiwa hamna hisa, nenda kwa tafuta madalali wa soko la hisa. Ukifika unavyozitafuta kule sokoni hisa zinawaka moto namna ile, kwa sababu tayari zinatafutwa na hazipatikani. Kama ilikuwa 500 inagonga 2000. Huyu mheshimiwa anaanza kutikisa kichwa, anasema safi, tayari nimeshaingiza faida ya hisa moja shilingi 1500. Ndio maana halisi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo wakati unaitafuta hisa ya Jatu huipati, huyu mheshimiwa na chekelea. Wewe unamtafuta kuuzie, anasema siuzi. Tunaelewana vizuri hapo ndugu zangu? Tunapeana elimu ya namna ya hisa hizi za serikali zina manufaa kwetu sisi watu wa chini ambao tunawekeza. Tuchukulie mfano, mwaka jana kuna mtu ambaye kwa macho yangu alikuwa na hisa 10,000 aliwekeza, tena ni mama tu, hisa 10,000 alizinunua kwa shilingi 420. Hisa 10,000 ni sawa na milioni 4,200,000. Akasema ngoja niweke hizi hisa zitanisaidia. Mwezi wa 12 hisa imefika 3,900. Anakuja kuziuza zile hisa, chukua 3,900 mara 10,000 ni milioni 39. Sasa milioni 39 naye alizinunua kwa shilingi ngapi? 420 hisa hii moja. Mara 10,000 ilikuwa ni milioni 400,000. Ameingiza faida kiasi gani? Tena hii usumbuliwi, inaingia kwenye akaunti yako ya benki, iwe ni CRDB ni NMB. Tena ukifika pale benki huna hata pressure, unaamua ukaipeleke wapi, uwekeze wapi. Hiyo ndio maana ya kuongezeka thamani hisa yako. Sasa wewe leo hii kwa sababu una shilingi 5,000 unaidharau, haiwezi kubadilisha maisha yako. Sisi tunakwambia ondoka kwenye mawazo mgando. Hiyo 5,000 weka. Kikubwa unajua kabisa hii shilingi 5,000 nikiweka nitaimiliki kampuni ya Jatu. Je, hii kampuni yetu baada ya kuimiliki kuna fursa gani ambazo ziko ndani ya kampuni zinaweza zikanisaidia na mimi nikakua nikawa kama hao wajasiriamali wakubwa wengine? Utakuja utasema jamani, naombeni mkopo nikanunue pikipiki yangu na mimi. Tutakwambia aha, una hisa ngapi? Mimi na hisa zangu 5. Sawa jamani, mpelekeni Jatu SACCOS Use. Sabasaba maonesho mle ndani tuna SACCOS yetu. Jamani, muungeni na SACCOS. Tayari umeshamiliki kampuni. Kwa hiyo unapata mlango wa kuingia kwenda kujiunga na SACCOS. Tunamwambia jamani, awekeni akiba.
Mdhamini anaye, mdhamini ni sisi wenyewe tulio kwenye kampuni. Hatuhangaiki kutafuta sio kutafuta heti ya nyumba sio ya nini. Kwa hiyo unalelewa na wewe namna kuweza kunyanyuka kidogo kidogo, uende ukakope uje ufanye biashara zako huku mtaani. Lakini unahitaji kulima na Jatu labda eka moja ya maharage. Tunalima Kilindi kule Tanga maharage, lakini pia Tanga kule Handeni tunalima machungwa. Pale Manyara Kiteto tunalima mahindi na alizeti. Morogoro kule Ifakara kule Igima, Mgeta, Chita, Mlimba tunalima mpunga na tuna kiwanda kiko pale. Utasema jamani, naomba nilime eka moja ya mpunga. Tutakwambia wewe unamiliki kampuni? Ah, similiki kampuni. Una hisa? Sina. Tunakwambia nenda kazitafute, utajua utazipata wapi. Ukienda sokoni hazipo. Unaanza kutafuta hisa, hisa inakimbia namna inafika shilingi 5,000. Maana mwenye hisa anashangilia, yule ambaye hana anaitafuta kampuni. Kwa hiyo kumbe pesa ukiwekeza, hisa ni uwekezaji. Hisa ni nini? Ni mali. Kama unavyokuja na mali yako hapa sokoni unauza, isipokuwa hisa haishikiki. Yaani sio sana unakuja unatoa shilingi 5,000 unapewa sijui nanasi unaenda kula nyumbani. Hisa ni kitu ambacho hakishikiki, ila kinawekezwa kikuletee manufaa wewe, mtoto, baba na familia kwa ujumla. Sababu haya mambo yanafanywa na wasomi, ila watu huku chini wanaonekana kwa sababu hawana shule, hao hawakuelewi, achana nao. Kwa hiyo wale wanaoelewa ndio wanakimbilia, alafu mwisho wa siku watu wanabadilisha maisha, sisi tumekaa kizembezembe. Kwa hiyo tukasema hapana, kwa sababu tunasema kirefu cha Jatu ni jenga afya, tokomeza umaskini. Maskini yuko huku chini, huko Tabora huko, hawapo posta, wako huku mtaani, tunawafikiaje? Ndio maana ndugu zangu mkaniona nimekuja leo, meneja mkuu nikasema nipige suti yangu nije mtaani niongee na watu wangu ambao sisi sote ni Watanzania, tunaelewa maisha yetu yanataka nini, biashara zetu zikoje, changamoto ni zipi, na sio kukaa posta na kusubiri mtu atoke Marekani aje anunue hisa ya Jatu, wakati yule aliyoko Marekani hata akaweka bilioni 2 leo akanunua hizi hisa. Hivi nafikiri yule nikimwambia lime maharage atanielewa? Hayuko hata kwanza hajui, yani kwanza kilimo anakushangaa kwa sababu Marekani wao mahindi wanalisha nguruwe. Si ndio? Kwa ajili ya wale wanalima mahindi kwa ajili ya wanyama, si binadamu. Sasa unamwambia njoo lima sijui kiteto eka 2, hayuko interest. Lakini mimi leo najua mama akinunua hisa zake 5, kesho nikimwambia mama lima maharage eka 1, atalima kwa sababu anahitaji chakula. Nikimwambia mama nenda kachukue wakala wa Jatu, atakuwa wakala. Maanake mwisho wa siku unaondoa changamoto ya mkulima ya masoko, tunalima wenyewe, tuna viwanda vyetu wenyewe, alafu mama anakuwa ni soko na mimi nakuwa ni nini? Soko. Kwa hiyo issue sio fedha, issue unaangalia biashara inayofanyika itaishi leo na kesho, itatusaidia sisi kwenye maisha yetu. Ndio maana tukasema chakula ni lazima, sio hiari. Kwa hiyo utajiuliza, mtu anataka kwenda kununua dona, anaipata wapi? Lazima aje hapa, kwa sababu sisi tunaenda kubadilisha mtazamo wa kilimo cha mazoea, kilimo cha umwagiliaji na kilimo cha kisasa ambacho tulishaanza toka mwaka 2017. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tumekuja kwenu, kila mmoja anayenisikia leo, hamtakaa msikie tena mtu atakayekuja kuelezea haya mambo. Mtasikia kwa wenzenu ambao tayari walioamua kusikiliza na wakaamua kufanya maamuzi, ndipo mtapoanza kusema jamani, tuliambiwa. Lakini siwalaumu kwa sababu wengi wanakuja mtaani na maneno mengi, lakini utekelezaji hakuna, upigaji wa ajabu ajabu. Sasa sisi kwa sababu tumepewa kibali na serikali, tunaogopa kwenda kinyume na sheria za nchi, kwa sababu stili bado mimi ni kijana, nina safari ndefu kwenye maisha. Siwezi nikasema mbele yenu nikazungumza vitu vya kipumbavu alafu kesho na kesho kutwa nikapoteza maisha yangu. Niko hapa, ninachokizungumza kinatoka moyoni na ninaelewa ninachokifanya. Tuko Posta PSSF pale kama mnahitaji kuja ofisini. Lakini hizi hisa kwa sababu zinauzwa nchi nzima na dunia nzima, unaweza ukaenda benki yoyote ya NMB Tanzania ukasema nahitaji hisa ya Jatu ukapatiwa. Benki ya DCB ukasema nahitaji hisa ya Jatu ukapatiwa. Mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam ukapatiwa hizi hisa. Hao mawakala ni kina nani? Kuna Solomon Broker, kuna Orbit Security, kuna Core Security, kuna Optima, wako wengi kama 14. Lakini sisi wenyewe Jatu kuna wadada wanapita huko mtaani wamevaa reflector. Hata sisi hapa kuna mawakala wa benki wapo hapa, nao pia wana fomu wanajaza, unachona risiti yako hapa hapa, unatumia M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, unamiliki hisa zako 10 ndani ya kampuni ya Jatu. Alafu tutawaitisha wote mkutano, tukae tuwaelimishe zaidi nini hasa ambacho kitakusaidia kupitia kampuni ya Jatu PLC. Kwa hiyo ndugu zangu, buku 5 inatosha. Tumewalenga watu ambao tunawajua hawa. Kesho na kesho kutwa tukikaa kwenye mkutano tukisema jamani, tunataka tulime kilimo cha miwa ili tuweke kiwanda cha sukari, akinyoosha mkono anapiga kura tuweke kiwanda cha miwa tukalime miwa. Sio uende ukatafute mtu kule Marekani hana haja ya miwa yako.
Tunaelewana vizuri jamani? Hana haja ya miwa yako. Yeye kwa sababu ameweka mamilioni ya pesa, anachotaka yeye aone faida, achukue pesa aondoke. Lakini kwa sababu tumesema ni kampuni ya umma, umma ni wewe na mimi, si kwamba umma tunamaanisha kwamba haruhusiwi mtu yote. Ni mtu yote yule ambaye ni Mtanzania anaona kuna fursa anaweza kushiriki. Hawa watoto waliokaa hapa chini mnaona vizuri, si ndio? Si unaona? Manake kila mmoja aliyoko hapa, kama mzazi ananisikia, angetakiwa kila mmoja akisha mwanae anamwekea hisa. Kesho na kesho kutwa huyu mtoto mpigie mahesabu, anaanza shule huyu, uhangaike kutafuta ada huyu mtoto. Manake tu ni kwenda kwenye soko la hisa, unasema nilimwekea mwanangu hisa za shilingi 50,000, 100,000, hisa sasa hivi ni shilingi ngapi? Ni shilingi 3,000. Niuze hisa chache nimpeleke mtoto shule, niuze hisa chache nikafungue ka biashara. Kwa hiyo hisa ni uwekezaji. Wazungu wanasema kwa karne ya sasa hivi, acheni kuhangaika kuifanyia fedha kazi, weka pesa ikufanyie kazi. Usiweke mayai kwenye kapu moja, yakianguka yakivunjika unabaki sifuri, unaanza upya. Tawanya, weka kwenye kapu hili, weka kule, likivunjika hili, kapu lile kule linakusaidia, maisha yanafanyeje? Yanasogea. Sasa hizi elimu ni elimu za kijasiriamali ambazo tunakutana na nyinyi kuwaeleza na kuwapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nisiongee sana. Ninachowaomba na ninachowasisitiza, kuja kwenu tumewathamini na kuwaheshimu sana. Kesho na kesho kutwa tutakapofunga tarehe 15 mwezi wa 7, nisikilizeni vizuri. Tarehe 15 mwezi wa 7 utaitafuta hii hisa na utajuta kwenye maisha yako, kwa sababu kuna mtu mwaka jana leo ninavyozungumza amebadilisha maisha ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu alizinunua na alikuwa hajui kwamba picha itakuwaje huko mbeleni, lakini akasema bwana, naomba niwekeze kwa sababu hiki kinachowekezwa najua kiko kwenye mikono salama ya serikali, kwa sababu wengi wanaogopa wapigaji, lakini kwa sababu sisi tumewaambia hiki kinasimamiwa na sheria, naomba mfanye maamuzi. Kila mmoja weka, hata kama una shilingi 5,000 anza nayo hiyo hiyo, sio lazima uanze na milioni 2, hiyo hiyo, alafu kesho kutwa utanishukuru kwa haya ninayoyasema. Tunaelewana vizuri jamani? Kwa hiyo ukisikia buku 5 inatosha. Faida nyingine ya kuwa na hisa ya Jatu, cheti cha hisa pia ni dhamana. Wangapi wanaendaga benki kuchukua mikopo? Si mnaendaga benki pale unajaza fomu, alafu benki bwana, mimi si walaumu, hata mimi mwenyewe nilishaenda kuchukua mkopo sana. Ukifika unapokelewa vizuri kwa unaambiwa unapewa mkopo, yani unapewa ndani ya wiki moja. Unapewa fomu, unajaza, unaweka vipatanisho vyote. Inafika stage ya mwisho unaambiwa una dhamana. Dhamana yako ni nini? Sasa ndugu yangu, kiangalia yangu nyumba huna. Hicho sijui kinini cha kupeleka huna. Sasa unaambiwa upeleke hati huna. Sasa unafanyeje? Kwa hiyo unajikuta umekosa mkopo tena mdogo tu, milioni 1 milioni 2 ya kwenda kuchukua kabiashara. Lakini ndugu, ukiwa na cheti cha hisa ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi, kile cheti ni sawa na cheti cha form 4 ambacho kinatambulika kimataifa. Unakipeleka pale benki, unaambia jamani, nina hisa zangu ziko Jatu za milioni 1, nina shida haraka.